Hello, karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu ambapo tunazungumza jinsi ya kuchagua mfuko sahihi kwa ajili ya uwekezaji kwenye mifuko ya UTT hususan kwa waajiriwa, ambapo katika session ya leo tunakwenda kuzungumza sasa maswali matano ambayo inabidi ujiulize kabla hujachagua mfuko au mifuko ya kufanya uwekezaji. Ni muhimu sana, au tunaita maswali matano au vigezo vitano vya msingi ambavyo tutavitumia katika kuchagua mfuko unaofaa au mifuko inayofaa kwa ajili ya kufanya uwekezaji au kukuza mtaji kwenye UTT. Swali la kwanza lazima ujiulize malengo yako ni nini? Una malengo gani? Je, unataka kupata gawio? Je, unataka kukuza mtaji au unataka kuwekeza kwa ajili ya elimu ya mtoto wako? Hilo ni swali ambalo lazima ujiulize, litakusaidia ujue unachagua mfuko gani. Kama unataka elimu, utajikuta lazima ujikute unaenda kuchagua mfuko wa Watoto Fund. Ukitaka gawio, kuna mfuko wa ambao uko specific, unatoa mifuko, unatoa gawio. Tunakuja swali lingine, je, unataka kuwekeza kwa muda gani? Issue ya muda. Unataka kufanya uwekezaji au kukuza mtaji wako kwa muda mfupi, kwa muda wa kati, kwa muda mrefu. Kwa hiyo tegemeana na muda ambao unataka kuwekeza, itakwambia uchukue mfuko upi. Utasema naenda kuchukua labda liquid fund kwa sababu ni short term. Ukienda kwenye labda Umoja Fund wenyewe ni wa muda mrefu, utajikuta, au ukienda kwenye bond fund na wenyewe unakuta ni wa muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa uamue sasa unataka kuwekeza kwa muda gani, ni issue ya msingi sana. Na actually kwa waajiriwa, kama wale wanataka kuwekeza kwa ajili ya kustaafu, wale ambao wanataka kuanza kukuza mtaji au kufanya investment kwa ajili ya kustaafu, issue ya muda ni kitu cha msingi sana, ili kwa sababu ukishajua muda utajua kiasi gani utakiwa uweze kuwekeza kwa kutegemeana na kile ambacho unataka kukipata mwishoni. Lakini pia tunataka tujue risk appetite yako ikoje. Lazima ujiulize risk appetite yako ikoje. Risk appetite tuna maana ni uwezo wako au kwa kiasi gani unaweza kuhimili hatari za uwekezaji. Hatari za uwekezaji tunaangalia uwezekano wa zile thamani ya vipande vyako kushuka, sana sana ndio hatari kubwa kushuka. Sasa una tolerance ya kiasi gani? Risk appetite tolerance yako ikoje katika hilo? Unaweza ukatolerate kwa kiwango gani? Sasa hicho kiwango ndio kitadetermine uingie kwenye mfuko upi. Kwa hiyo kwa mfano mifuko ya UTT iko ya grupu mbili tu kwa upande wa hatari za uwekezaji. Ipo ile ambayo ina hatari ya wastani, lakini ipo ile ambayo inakuwa ina hatari ndogo ya uwekezaji. Kwa hiyo kama wewe risk appetite yako ni ndogo, yani uwezo wako wa kutolerate ni mdogo, inabidi uende kwenye mifuko ambayo hatari zake za uwekezaji ni ndogo, yani iko stable, haishukishuki sana nani yake. Kama tolerance yako ni kubwa, inabidi uwekeze kwenye mifuko ambayo angalau inakuwa ina wastani. Kwa hiyo ni namna ya kuchagua, unaangalia risk appetite yako. Of course kwa general kwenye UTT ukilinganisha na maeneo mengine ya uwekezaji, watoa wenyewe kwanza risk sio kubwa sana kwa sababu ya nature ya uwekezaji wanakofanya, wana mix, wanafanya tunasema diversification, wana diversify, kwa hiyo inabebana hii mifuko. Wakati mmoja unaweza kuwa umeshuka, mwingine unaubeba mwenzake, kwa hiyo tunasema huku kidogo risk sio kubwa sana za uwekezaji. Lakini swali la nne, unatakiwa uangalie kiwango cha pesa unataka kukipata. Yes, unataka kupata kiasi gani cha pesa? Actually hili ni swali la msingi zaidi. Unataka kupata kiasi gani cha pesa? Kwa sababu ndio maana huwa tunaanza kwa kuset goals, financial goals kwenye hizi course za uwekezaji wa hii unaanza kuset financial goals. Sasa kiwango chako cha pesa unachotaka kukipata ni kiasi gani, ndio kitasema mfuko gani uwekeze, kwa muda gani uwekeze, lakini pia utaangalia vigezo vingine. Alafu je, mwekezaji ana umri gani? Ni kitu cha msingi sana umri, kama nilivyosema. Unaweza ukawa una malengo ya miaka 20 lakini wewe una miaka 65 au 70, wakati life expectancy imeshasema labda ni miaka labda 70 au siku hizi inakwenda sijui kwenye 50 na kitu. So huyo uwekezaji pia, kiwango cha uwekezaji, muda ni kitu cha msingi sana. Au kwa mfano unasema una income kama salary ndio income yako, umebakiza miaka 5 ya kustaafu, unasema unataka kufanya uwekezaji ambao basis yake ni kipato kutoka cha kwenye ajira kufanya investment. Wewe unasema unataka uwekeze kwa miaka 10. Definitely kama hauna mkakati mwingine wa kuongeza kipato, huo mpango utakushindwa kuutekeleza. So umri is very important. Kwa hiyo tunasema, je, wewe ni kijana, Je, wewe ni mtu mzima, mzee au mtoto? Kwa hiyo utakuta mifuko ya UTT in fact haimwachi mtu. Na hapa naomba niongee, vijana wengi wanadhania kwamba hii kitu haiwahusu, hasa wale wanaoanza kazi leo, wanadhania kwamba habari ya kustaafu ni ya watu tu ambao tayari wameshaanza kusomeka, hasa kwenye hii serikali walioanza kusomeka kwenye zile shiti za wastaafu. Hapana. Swala la uwekezaji ni la kila mmoja. Actually mimi wakati mwingine najilaumu kama ningekuwa najua hizi knowledge nilizokuwa nazo leo wakati ninaanza kazi mwaka 2007, leo ningekuwa mbali sana, kwa sababu ningeanza kuinvest slowly. Leo ningekuwa nina hela, yaani ningekuwa nina wakati wa kupata 10 million kwa mwezi kama hii mifuko, kwa sababu ilikuwepo by the way, sisi tunavyoanza kuajiriwa, kwa mfano Umoja Fund 2005, ina maana mimi ninaajiriwa nimeukuta. So tungeichangamkia kipindi hicho, ina maana leo tungekuwa tuna ukwasi wa kutisha, yani tungekuwa hatuna wasiwasi wa kufanya uwekezaji, but haujachelewa. Ndio ninachotaka kusema hapa. Point ni kwamba vijana wasione kwamba mifuko ya uwekezaji, kuwekeza kwa ajili ya kustaafu, kujiandaa kwa ajili ya kustaafu ni swala linalowahusu watu wanaoenda kwenye kozi za kustaafu maofisini. So hayo ndio maswali matano ambayo wakati unataka kuchagua mfuko inatakiwa ujiulize, ndipo uende ukachague mfuko gani au mifuko ipi uende ukawekeze. Baada ya kumaliza hii call hapa, hii session nitaweka maswali hapo quiz. Kutakuwa na quiz ambayo itakusaidia wewe ujifanyie assessment katika haya maswali matano, uko wapi? Based ya hicho sasa ndipo unaweza ukaamua kufanya nini, kuchagua kuwekeza kwenye mfuko gani. Of course tutakuguide katika hilo based ya kile ambacho umekichagua. Then baada ya hapo tutakuja kukupa program nyingine ambayo itakusaidia sasa kuanza kuwekeza kwa kujiandaa kustaafu bila hofu yoyote ile. Asante sana, tuonane katika session inayofuata.